Okay, hello guys, kwa majina naitwa Mr. Ayubu. Okay, leo tutakuwa pamoja kwenye somo letu la future. So kwenye somo letu la future trading nitakwenda kukufundisha nini maana ya future trading na maana ya terms mbalimbali zilizopo kwenye future trading, lakini pia nitakufundisha namna ya kumanage wallet yako ya future ili uweze kubaki salama. Tunajua kwamba future trading ni trading ambazo zina riski kubwa kutokana na ni trading ambazo zinahusisha mambo ya leverage. So twende pamoja. So kama nilivyosema kwamba leo nitakufundisha kitu cha kwanza ni definition of future trading. Nini maana ya future? Nini maana ya future trading? Lakini pia nimesema leo nitakufundisha definitions of various terms ambazo zipo kwenye future trading. Lakini kitu cha mwisho nimesema nitakufundisha namna gani ya kumanage, kufanya risk management ya wallet yako ya future ili uweze kubakia salama. So twende moja kwa moja bila kupoteza muda. Twende moja kwa moja bila kupoteza muda. So unaposema future trade unasema hizi ni contract market. So ni contract market kwa sababu wenyewe ina involve sasa unaposema future trading, unaposema future trade unasema hizi ni contract, ni contract market. So ni masoko ya mikataba. So ni biashara fulani hivi ambayo ni ya mkataba. So mkataba hapa unakuwa, mkataba unaposema mkataba ni nini? Mkataba ni makubaliano baina ya watu wawili au baina ya pande mbili. Sasa haya makubaliano yanafanyikaje? So haya makubaliano kunakuwa kuna mtu let's say kunakuwa kuna mtu A, lakini let's say kuna mtu A na mtu B. So huyu mtu A na mtu B wataingia makubaliano ya kupredict uelekeo wa soko baada ya muda fulani. Unaposema future maana yake ni something, ni trade ambayo itakamilika baada ya muda fulani na sio sasa hivi. Sasa kukamilika kwake kunategemeana na namna bei itavyokuwa inaenenda. Tunaangalia bei ya baadaye. So baada ya muda fulani kama soko litakuwa limepanda au kama soko litakuwa limeshuka. So haya makubaliano yanakuwa ni baina ya pande mbili kama nilivyosema, baina ya mtu A na mtu B. So mtu wa kwanza anaweza kusema okay, kwa namna ninavyoona bei ya labda ya Bitcoin, mimi nitasema mimi kwa namna ninavyoona bei ya Bitcoin na naamini baada ya muda fulani itapanda. So let's say kama nilivyosema kwamba ni makubaliano. Ni makubaliano baada ya mtu, ni baina ya watu wawili. Sasa makubaliano yanakuwa ni namna ambavyo bei itakuwa ya bidhaa fulani au ya asset fulani baada ya muda fulani. So kwa mfano nimesema hapa kutakuwa kuna mtu A na mtu B. Lakini hawa mtu A na mtu B wakaingia makubaliano, wakasaini ya contract ya kwamba mimi naamini baada ya muda fulani bei ya Bitcoin labda tuseme wana predict labda BTC. Tukachukulia mfano kwamba BTC ikawa na ikawa ina bei ya 60,000 tuseme. So huyu mtu A yeye akasema kwamba mimi naamini baada ya muda fulani bei ya BTC itafika 65,000. So maana yake huyu mtu anaamini ya kwamba BTC itapanda. So maana yake huyu mtu ana buy au ana long, kwa sababu yeye anaamini baada ya muda fulani bei ya BTC itapanda. Lakini huyu mtu B anaamini ya kwamba baada ya muda fulani bei ya Bitcoin itashuka. Itashuka na kufikia labda 60,000, labda mpaka kufikia labda 55,000, 55,000. So namna sasa ambapo wanapata faida, huyu mtu A ambaye anaamini ya kwamba hii bei itapanda, manake ikitokea kweli imepanda kutoka 60,000 mpaka ikafika 65,000, manake atapata faida ya shilingi dola 5,000. Atapata faida ya dola 5,000. Atapata faida ya dola 5,000 USDT. Lakini ikitokea huyu mtu Mtu A ikatokea hiyo price ya Bitcoin haikupanda ikashuka, manake atapoteza pesa yake, atapoteza pesa yake. Kwa ikitokea labda imeshuka mpaka kufikia 65,000, maana yake atakuwa kwenye hasara ya shilingi ngapi? Ya shilingi dola 5,000. Atakuwa kwenye hasara ya dola 5,000. So hii ndo namna ambavyo inakuwa. So mmoja anakuwa anaamini kwamba bei itaenda juu, lakini mwingine anaamini kwamba bei itaenda chini. So kunakuwa kuna ukinzani baina ya hawa watu wawili. Sasa maana yake ikitokea bei imepanda, maana yake huyu mtu A atakula, lakini mtu B atakuwa amefanyeje? Amekosa ile, maana yake kwenye makubaliano, maana yake huyu mtu B atakuwa ameingia kwenye hasara. Lakini hivyo hivyo mtu A akikosea kwenye kupredict price, maana yake ataingia kwenye hasara, lakini mtu B atapata faida. Narudia kusema kwamba future trading ni trade ambazo zina predict uelekeo wa masoko baada ya muda fulani. Ni trade ambazo zinakamilika baada ya muda fulani. Sasa inakuwa ni contract market kwa sababu ina involve makubaliano, agreements baina ya watu wawili. Kwa hiyo nimekutolea mfano, labda ulikuwa na mtu A ambaye ni Alice, lakini mtu B ambaye ni Bob. So mtu A akaamini bei ya Bitcoin ikawa labda ni shilingi, ikawa ni dola 60,000 K. Ikawa ni dola 60,000. So mtu A anaamini ya kwamba baada ya muda fulani bei ya Bitcoin itafika dola 65,000. Lakini mtu B anaamini ya kwamba bei ya Bitcoin itashuka mpaka kufikia dola 60,000, mpaka kufikia dola 55,000. So mtu A atapata faida ikitokea bei ya Bitcoin imerise, lakini mtu B atapata hasara kwa sababu yeye anaamini itashuka. Manake ikitokea bei ya Bitcoin imepanda, wakati yeye aliamini kwamba itashuka, manake mtu A ndo atapata faida, lakini mtu B atakuwa kwenye hasara au atapata hasara. Lakini hivyo hivyo mtu A ikitokea bei ya Bitcoin haikupanda ikashuka, manake ataingia kwenye hasara, lakini mtu B ataingia kwenye faida. So haya makubaliano yanakuwa ni baina ya watu wawili ambao wanakinzana kwenye mawazo, lakini inakuwa ni makubaliano ambayo yamewekwa. So hizi contract zikishaandikwa, manake haziwezi kubadilika mpaka pale ambapo zitapokamilika. So zitapokamilika ni baada ya pale ambapo hiyo trade itafikia hiyo target, then kama kuna mtu atakuwa ameliwa ataliwa, lakini kama kuna mtu amepata hasara atapata hasara. Then baada ya hapo hiyo contract itakuwa imekuwa completed. So hivyo ndo namba inavyokuwa. So ni baina ya watu wawili ambao mmoja ana shorts, mwingine ana long. So inapotokea umekula au umepata faida baada ya kubuy, hiyo hela ambayo umekula haijatokea sehemu yoyote ile, imetokea kwa mtu mwingine ambaye aliamini soko litashuka, aliamini soko litashuka, kaplace hiyo order ya kuamini kwamba soko litashuka. So hapa hivi hela haitoki mbinguni. Ukiona umekula hela, manake hiyo hela kuna mtu kaliwa. Kwa ukipata wewe kuna mtu kaliwa. Ukikosa wewe kuna mtu kala hela yako. Kwa ndo namna ambavyo future trading inavyokuwa. So hii ilikuwa ni quick review kuhusiana na future trading. Okay, kuna kipande cha video ambacho nilielekeza namna ya kutrade au namna ya kuplace future, namna ya kuplace future order kwenye Binance. Kwa nishaelezea namna ambavyo inakuwa ukiwa umepewa signal. Kwa mtu ambaye ndo unaangalia video kwa mara ya kwanza, hichi kipande cha namna ya kuplace order kwenye future nilishakielezea. So mimi sitachukua muda mwingi kuplace trade kwenye future, then baada ya hapo nitakuelekeza baadhi ya terms ambazo ni za msingi kuzifahamu kwenye ile trading ikiwa ina run, na baadhi ya editing ambazo unaweza kuzifanya ambazo zinaweza kufanya ukawa safe, ambazo zinaweza kufanya ukaweza kumanage riski, kuepusha usije ukapoteza kiasi chako cha mtaji na vitu kama hivyo. So mimi moja kwa moja Nitaenda ku press trade ya future kule Binance. So kwa wale ambao ndo wanawatch kwa mara ya kwanza, mfano wa signal unakuwa kama huu. Sina vifaa vya kuchorea lakini nahisi utakuwa unanielewa. So inakuwa hiko kama hivyo, inakuwa iko kama hivyo. So ngoja tujaribu kitu kimoja ili nikiwa na nani muwe mnaona.